Hivi kila mwalimu ni tuition, anatafuta hela, mambo magumu. Mwalimu ajitolea aseme hamna habari ya tuition. Angalieni watumishi wa serikali. Tukiingia madarakani, ndugu zangu, tunataka hata maaskari wetu wakae sawa sawa. Maaskari wa Kenya, Uganda, waangalieni walivyo. Kila askari ana kitambi, maisha mazuri, mshahara mzuri, una marupurupu. Mimi nikaa najiuliza maaskari wetu vipi? Kumbe ni mishahara midogo kulinda watu hawa, kulinda taifa la watu ambao hawana ajira, watu ambao hawana huruma, watu ambao wamehakikisha nyinyi mnaupata umasikini. Ndio maana matukio ya uhalifu yanaongezeka. Vijana wakilala wakiamka wanawaza kubeti beti, wanabeti mpaka mkeka unachanika. Wafanye nini vijana? Wafanye nini? Kwa hiyo kubeti huko na maisha magumu, wengine wanakuwa shusha shusha, maisha magumu, tunaongeza mzigo kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi linajikuta linalinda watu kuliko idadi ambayo inatakiwa kulinda. Lakini watu hawa wanapata mshahara kiasi gani?